Sashi.
Hi.
Hi. So nilikuwa nauliza, there is a barbecue event that my friend is hosting.
Oh.
Unaweza tupeleka?
Oh, mnataka niwapeleke na gari yangu that I bought with my own money?
Mm.
Anyway, kwenda event si shida. Shida ni kuna parking. Ample parking. So you know I bought a car with my own money. Parallel parking actually. Kunayo? Au kumeulizia? Ah, wewe, enda kwanza ulizie ndo nije kanta enda. This girl.
Yeah.
I didn't know owning a car was this convenient.
It is.
You guys didn't tell me. I'm so happy. Wow. Amazing.
Ai, lakini shi. Ai, hata kama you got a car. Si unaturingia sana na hii gari yako. Na hata haina sunroof. Ingekuwa na sunroof najua ungekuwa unasimama hapo juu unaenda ukitushautia. Hii my car.
Haya.
Yeah.
Mpaka mtu wa Mitsubishi ako na opinion. Subaru. Ati sunroof. So gari yangu ina sunroof. How does that affect farming in Mesopotamia? Kuongea tu? I thought so. In fact, hata kulalia gari yangu tayaribu. You guys, you know I used to think I'm an indoors person.
Really?
Kumbe ni gari sijabuy. You know, after I bought this car with my own money,
Wow.
Yeah.
hamwezi nipata Nairobi. Kila every county. So hata mkitaka kunitafuta lazima book appointment.
Na tuna schedule yako ya driving.
Yeah.
Wow.
Na pia hata mkinitafuta mnaweza nikosa.
Wow.
Mimi naweza sema tu kila mtu buy their own car with their own money.
Wow, gari yake.
Haya, tutaongea.
Gee, oh, you got your own car.
Yeah. Ah.
Ilikuwa bank financing ama?
This car I bought with my own money, over 2 million cash.
Hey, congratulations.
No partnerships. Unaweza ingia tufanye test drive. Na harakisha ama nikuache. Excuse me?
Yes.
Unaweza funga hiyo dirisha? Siwezi drive gari kama dirisha iko chini na nimaliza fuel.
Ah.
You see ni volume. Oh my God. Mnataka ni drive na hii kelele yote, mnajua mimi siwezi ona mbele.
Gosh.
Punguza ama mtashuka?
Ah, acha tupunguze.
Mtapunguza?
Sawa.
Okay, I thought so. Nawe hebu funga hiyo belt singanya. Hi. Oh, can I call you back later? I'm about to start driving. Aye. You didn't know I bought a car with my own money? 2 million in cash. By the way, hakukuwa na partnerships ama collaboration, just my own money. Yeah. Si ungoje kwanza when I park, then I'll call you.
Hey, she.
Hi.
Hi.
Welcome to my car that I bought with my own money.
Very ready for the drive.
No partnerships by the way, ama collaboration. Uko ready?
Yeah. Whew.
We na usipumue pumue hivyo kwa hii gari utaniharibia AC. You know how ACs are very expensive. Ikiharibika I'll have to import.
Really?
And I'm not ready for that. It's an expensive car.
Sawa.
Ah, haya tuende.
Twende.
He, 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 he. Ai, si nilikwambia usiku unanibangia buti ya gari. Hizi gari si kubang. Sa gari kama hii una swipe tu na inajifunga na kujifungua.
Okay. Oh. Kamguu tu.
Utaniharibia gari. Unajua venye hizi parts ni expensive.
Pole.
Most of them hata haziko Kenya. Kwani you thought I bought a cheap car? This is not a cheap car.
Okay.
Hebu ingia kwa gari tuende wewe.
Sawa, swipe.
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 I hope your place tunaenda kuna parking.
Ah, unless ni confirm.
No, si unajua I just can't park my car anywhere. Lazima kukue parking na hiyo parking lazima ikue marked.
Oh, acha ni confirm.
Yeah. Au kuko umeconfirm? You know I can't just park my car anywhere.
Woi, hapana.
This car is an expensive car.
I know.
You need to confirm.
Okay.
Ama to cancel tu hiyo.
Acha ni confirm.
You better.
Acha ni confirm.
You better. Sawa, confirm.
Smora you.
What are you one day? One day.
Here.
Hi.
Hi.
Oh, ndo umekuja naye?
My plus one.
Niwapatie lift? Hey, lakini Eve, hebu kuja hapa wewe. Si nilikwambia sibebangi wanaume in my car that I bought with my own money. Watanimalizia taya.
Na see, he's my plus one.
No, you know how tires are expensive. I know me, I don't carry men in my car. Tires are very expensive. So, itabidi mwende mdiscuss, mjue kama ni wewe nabeba ama ni yeye.
Serious?
Yes. You see this car that I bought with my own money? Napeanga tu lift mtu mmoja.
Ah.
Haizi beba kila mtu. Kwa sababu sasa hapa nyuma nimededicate for the laptop, hiyo side ingine ni side ya shopping bag. So itabidi mfanye rock paper scissors mdecide nani anabebwa. Mtanimalizia mafuta nikibeba nyinyi wote. And fuel is expensive. Mkidecide mtaniambia. Hi. Of course I'm coming. Oh, you want to send me cab money? Oh, no, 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 no. Nowadays I receive fuel money. Ay, kwani I didn't tell you I bought a car with my own money? Oh, my bad. Oh my God. Okay, let me come tell you about it. Sawa. Aki, you can't imagine where I've been.
Where have you been?
Si nimetoka court.
Wacha?
I'm fighting for child support. Aki, having baby daddy is a lot of work. Tafadhali hata usitamani.
Really? Mi hata siwezi tamani. Si unajua I'm happily married. Eh? And now that you brought court up, You know my courtship with my husband inaendelea vizuri sana, but aki your situation is triggering. Oh, yeah.
But it wasn't about you, it was about me.
But hey, oh yeah. Oh yeah.
Kafaa wewe.
Kafaa mimi. It was tough.
Ebu just a minute, I make this call kidogo tu.
Okay.
Hello? Guy, ati uza busy. Imagine hiki kimeni block.
Na nikio?
Siki baby daddy. Na kilikuwa kinafaa kuchukua watu hii weekend juu nataka kwenda vacation.
Kai, eh. Wa?
Nani sasa atakaa na watoto?
Wa, wa, wa. Sasa utadu? Wo, ye. Wo, ye. Unajua mimi hata siwezi relate. Sasa unajua my husband kitu tu anafikirianga za blocking ni block A, block B, block C. Hey, aki men can embarrass you even in separation. Hey, that is tough. Hata ameko block. Na ulikuwa ende vacation.
Sasa nitaendaje?
Hautaenda. Hey, my dear, you're going through a lot. Or is a lot going through you? Hey, pick a side, pick a side.
Getting married kwa maboma zingine it's a lot of work. It's an extreme sport.
Really?
Hey, sasa huyu juu tumeseparate, ameenda kutuma wazee wa kijiji ati wakujie zile ng'ombe walileta kwetu.
Wacha.
Sasa hizo ni gani?
Si ni hiyo ng'ombe ulioa? Acha akujie wenzake, acha akujie wenzake. Acha thank God. Thank God haukumpea kandama. Sasa ungefanya nini?
True.
Basa huko happily married. What can we say? We are happy.
Kuya. Amadialo. He, Mama Konso, ni nini? Unajificha kwa dhara? He? Ama ni juu mlipigwa dharali? Anyway, Mama Konso, kwani ni sisi tulikuchagulia hii team? Si ni wewe ulijichagulia? Ni nini mbaya unataka kuingia kwa mimea? He? Na ndio huwa najiulizanga mbona unakuanga na roho chafu hivi? Kumbe ni timu ulichagua.
Mama Jacinta.
Hapana Mama Konso, join the greatest team in the world, Manchester United.
Mama Jacinta.
Eh.
Fernandes anakujua? Maguire anakujua? Na Sesko na Casemiro. Brand ambassador Man United East Africa. Mama Jacinta. Yaani wewe sasa imekuwa vita. Mama Jacinta. Na tena wewe ni mtu wa kuongelea vikombe. Na wewe si vikombe zako, hata ukiweka uji tu hivi, kwanza ni za plastic, zinajikunja. Kwanza ngoja, kwanza mzee wako anajua you are here talking about other men. Adulterous woman.
Hey, Mama Konso, sasa mbona tumeanza kukua personal?
Hapana, wewe ndio umeanza hii vita. Mimi hata nilikuwa nikupite by the way.
Anyway, mi najua uzuri, mi najua sauti ya mtu anataka kulia. Teams ni wewe ulijichagulia, ungekuja Manchester United.
Mama Konso ni mbaya.
Nilijua.
Ni mbaya.
Usitoe, ni yako.
Mbaya, Mama Jacinta ni mbaya.
Ni ya kwako, ni
Ni mbaya. Praise the Lord, Sister Delilah. Nilikuwa
Sina, siko, staki, sijisikii, sioni, sijakula, sipumui. In fact, kwanza jua hii baridi hata siogi.
Hey, Sister Delilah, ama wewe ndio our sunshine na hii weather. Umewaka. Sister Delilah. Calm down, calm down.
Hakuna mambo za kucalm down. Na by the way, ujue kama umekuja kuniuliza kuhusu huyo mchungaji, sijui oh, niliwaona sijui nini, your man is not my type.
Sister Delilah, ati your type. We all know you don't have a type. We all know. Wewe tu mtu yeyote ako na mfuto unaenda na yeye. Anyway, hata I leave it to you, sitaki, sioni, siwezi. Please.
Finally we have come to the end of this meeting, lakini kabla tuondoke, ningependa kuinvite bibi ya mchungaji atumalizie tu with a very very short prayer, kwa sababu meeting ilikuwa ishe 5 p.m. and it's currently 4:58 p.m. Bibi ya mchungaji, karibu.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe. Praise the Lord.
Amen.
Tunaweza keti tukimaliza mkutano. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord again.
Amen.
Before niombeshe, nilikuwa na kitu kidogo ambayo ningependa kusema. Sister Deborah, ni mabega inaacha nguo ama ni nguo inaacha mabega? Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Sister Dorcas.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Na ni kama haukuwa umesoma theme kwa WhatsApp group, unakuja mkutano ni kama unaenda Valentine's. Praise the Lord. Na hauna mtu.
Amen.
Na hakuna matumaini. Praise the Lord.
Amen.
Sister Delilah. Unajua haufai kuwa unashautia Mungu ukiimba. Now I understand.
Oh.
Praise the Lord.
Amen.
Mbona ulitoka praise and worship? Tunaweza shikana mikono tuombe. Hakuna sanitizer. Tuombe. Dear Lord, ladies, how was Valentine's? Ilikuwaje?
Surely. Unabeba a whole bouquet kutoka kwako kuja kwa wenyewe kuringiana. Sio tabia tuliacha 2020.
Na sini zangu guys.
Ai, come on.
Hiyo ni wivu, ni wivu inaongea, si ndio?
Hapana, you can do better hata wewe.
Guys.
But anyway, hata Valentine's iko tu just a normal day.
I mean,
Hey.
Nikapita.
Yeah. Mapenzi si unapendana kila siku.
Woye, woye. Hiyo naye ni sauti ya wivu. Ebu semeni tena bila kusikia kulia.
Valentine's Day it's a normal day. Me who doesn't know?
So you want to mean from morning till evening ilikuwa tu hivyo, iliisha tu hivyo. Woye, woye my girls. Nyi naye ni too special. Yani nothing happened. Nothing. Yani another year, nothing happened. Sasa hatukuwa involved tena hii February. Woye, woye.
Anyway, si hatuoni big deal. Iko tu normal.
Si big deal kwa sababu haukuparticipate. See, I can see that. Woye. And maybe tu nilikuwa nataka kuwa inform my husband alishughulika. Unaona utu hadi ni too fresh. Woye my girls. Woye.
Ai, kwani maua hata ni kitu ya maana?
Woye.
Hata itaharibika.
Hamna. Woye. Vitu za dunia. Unafurahia ukiwa duniani. My girls. My girls. Woye. Woye. Anyway, try again, try again next year. Labda itakuwa better. Woye. Woye. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi.
Pasi, Happy New Year.
Venye umevaa, there is nothing happy about this year.
Hai. Anyway, pastor ko mchungaji, nataka kufanya confessions haraka haraka hata sina time. Hebu nitie.
Sister Delilah, is this a confession booth?
Eh? Kai, na si tumeambiwa tutafute pasi tufanye confessions.
Au uliambiwa umtafute kwake?
Sasa okay, ningemtoa wapi pengine basi?
Sister Delilah. Sister Delilah, sasa umeamua uvue ngozi ya kondoo. Ati umekuja confession. Oh now. Now you want to pour your heart out, Sister Delilah.
Hapana, nataka tu kuanza the year right, nifanye confessions, pasi at least anipake pake pake tu mafuta. Ndo sasa mwaka yangu iendelee.
Akumoisturize.
Yes, ah, ume get it right.
Sister Delilah, what did I ever do to you that uko na hii audacity, Sister Delilah?
Si unitie.
Tena umevaa nguo ambayo inapungua. Sister Delilah, alafu tena unanituma hata huogopi mafuta, Sister Delilah.
Na mchungaji si ni wako?
Ni wangu, exactly, ni wangu.
Nimwambie.
Kwa hivyo hata hayuko. Hiyo confession, hebu niambie.
He, hii confession ni serious. Hii nataka tu mchungaji. Kama si mchungaji sioni kama unaweza handle.
My mchungaji and me are one in spirit. Kwa hivyo kitu unamwambia nitajua automatic. Hebu confess.
Okay, so last year nilikuwa na struggle sana na marriage. Nilikuwa kwa like 4, 5, I think 6 marriages. Na hivyo ndo sitaki kuanzisha hii mwaka, nataka tu kubaki kwa one marriage till the year ends.
Zilikuwa zako Sister Delilah hizo marriages? Sister Delilah, hukusema umeolewa, of course huwezi sema juu zilikuwa za wenyewe. Na sasa roho ya Jezebel imekuingia. Sasa ni yangu unataka kuingilia Sister Delilah, si ndio?
Na by the way, pasi unajua sitangu Sister Delilah. You see?
Tukuite nani Jezebel? Juu wewe naye hatuwezi kuita Esther ama Deborah. Hatuwezi Sister Delilah, hizi tabia hapana Sister Delilah. Sister Delilah, hapana, hata huogopi mafuta. Toka Sister Delilah. Toka.
Sina na
Toka nisikulani Sister Delilah.
ona kidogo.
Sister Delilah. Dear.
Ni aje boss? Si nikuonyeshe kuboost followers, likes na views kwa hiyo biz yako. Ni simple. Enda kwa Chrome, type endaviral.co.ke. Then from there, create account. Ukicreate account, login, alafu kwa hiyo dashboard utaona kitu simple, kitu imeandikwa place your first order.
Chagua platform kama ni TikTok ama YouTube ama Instagram, mahali unataka kuboost, then uchague package unadai kama ni likes, followers ama views. Then from there, chagua the amount, na the amount inategemea na price pia. Then ekelea link yako, depending on the package itakuja either fast ama slow. Na usisahau bado ukiweza pata delays, unaweza chat na customer care. Na si hivyo tu, hizi likes na views zikiweza anza kupungua na ulikuwa umelipia, unaweza zi autofill. Usisahau endaviral.co.ke, tuna boost your visibility.